Steve Nyerere, uko fresh eh?
Niko poa kabisa.
Siku yako leo unaionaje?
Abye.
Iko pia eh? Okay, unazungumziaje kuhusiana na uzalendo? Hii project nzima ya uzalendo.
Nilishawahi kusema na nitaendelea kusema kwamba uzalendo ipo kwa ajili ya Watanzania kuwa wazalendo na kupenda vya kwao, na uzalendo imegawanyika katika makundi mbalimbali. Ndani ya uzalendo kuna viashiria vingi, na ndio maana kwenye uzalendo kundi la kwanza tulisema uzalendo kwanza, kundi la pili nasema uzalendo kwanza, amka sasa Iringa ya kwetu. Kwa hiyo usishangae uzalendo ya pili ikafika tena mkoa mwingine ikazungumza kutokana na uhalisia wa mkoa wenyewe, kitu kilivyo katika mkoa ule. Kwa hiyo tunachosema kwamba kwa nini tumekaa muda mrefu hatujazunguka toka kipindi kile tulivyoenda Tanga. Tukakutana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Martin Shigela, tukafanya vizuri kugawa vitu vya hospitalini kwa ajili ya huduma ya mama na mtoto, afya kwa ujumla wake. Sasa hivi katika uzalendo kwanza na grupu lingine la pili ambalo linaenda Iringa linaashiria amka kijana. Amka kijana kwa sababu wenyewe nasema kwamba wameona tathmini yao kwamba vijana wengi wa mkoa wa Iringa wapo vijiweni, wengine wapo wanatamani wafanye kazi, lakini nani ana expert kufanya kazi? Ni sisi kama sisi, kama wasanii, kama vijana wenzao. Kwa hiyo tukalionelea ili kwamba wanao uwezo mkubwa sana wa kuamka, kwa sababu mkoa wa Iringa nje ya mambo mbalimbali, mkoa wa Iringa umebarikiwa, una rutuba ya kutosha. Mkoa wa Iringa umebarikiwa, una viwanda vya kutosha. Mkoa wa Iringa umebarikiwa, una utalii wa kutosha. Mkoa wa Iringa umebarikiwa, una hali ya hewa nzuri. Mkoa wa Iringa umebarikiwa, una watu ambao wenye msimamo na ambao watu ambao wakiamua kufanya kazi, basi mkoa wa Iringa tutazungumza mambo mengine. Kwa hiyo sisi kama wana uzalendo kwanza tumeona twende Iringa tukafanye shughuli ambayo itakuwa bure kabisa pale pale Mwembe Togwa siku ya Jumamosi. Tuchukue nafasi hii kwanza kumshukuru mkuu wa mkoa wa Iringa, kumshukuru mkuu wa wilaya wa Iringa mjini, kuwashukuru wafanyabiashara. Narudia tena, kuwashukuru wafanyabiashara wa mkoa wa Iringa, kushukuru vyombo vya dini vya mkoa wa Iringa, kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Iringa kwa kuipokea shughuli hii ambayo tutasema hadharani kwamba kijana amka, twende tukafanye kazi. Iringa ni ya kwetu, kwa sababu kijana ana uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Lakini vijana hawa tunatumia muda mwingi sana wa kukaa kwenye mitandao kusafu vitu ambavyo sioni kama vinatuingizia hata shilingi moja. Zaidi vinatuingiza kwenye matatizo na zaidi vinatuingiza katika uhalisia ambao sio wa kujenga taifa hili. Hilo la kwanza. Lakini pili, kama kijana ataamka kuhakikisha Iringa inasonga na inakuwa juu juu zaidi, basi Iringa ile ina viwanda. Umesha na watu wawekezaji sasa hivi wanaenda kwa wingi sana Iringa, basi ajira zitapatikana. Kwa nini leo mtu eti anatoka Shinyanga, anatoka Mbeya, anakuja kupata kazi Iringa? Mwana Iringa mwenyewe yuko wapi? Kwa nini mwana Iringa mwenyewe? Kwa sababu kuna kazi hazihitaji elimu. Kufungua geti hakuhitaji elimu. Kufungua geti kunahitaji sukuma geti, funga geti. Umesha hiyo nayo ni nini? Ni ajira. Umeshanielewa? Kwenda kufanya petrol station ya kuhitaji form 6 hata form 4 unajua tu nimetia mafuta kiasi gani, nimefunga nani ya bonnet ya mtu kwenye mafuta. Kuuza maji hakuhitaji elimu. Maji shilingi 500. Umeshanielewa? Amekupa 1000, umemrudishia 500. Umerudisha change sahihi. Umeshanielewa? Kwa hiyo kuna ajira nyingi kabisa kabisa mkoa wa Iringa, na kuna viwanda vingi vya kutosha, na kuna wajasiriamali wengi wa kutosha. Kwa hiyo sisi kama vijana tunataka tukutane na wajasiriamali, tunataka kukutana na wana Iringa wenyewe kuhakikisha Iringa inatumia fursa ambayo Mwenyezi Mungu ameipa kwenda kufanikisha malengo ya Iringa yetu.
Okay, mnavyotembea kwenye mikoa mbalimbali ni kwamba mnakuwa mna introduce vitu vipi ambavyo labda mnaenda navyo kwenye hiyo mikoa ambayo mnaitembelea, au kuna nini hasa cha muhimu ambacho huwa mnakienda kuintroduce mnapoenda kuvisit hiyo mikoa mbalimbali?
Kwanza tuna kazi mbalimbali ambazo na sisi tunaangalia fursa ya mikoa, kwa sababu tunapoenda sio tunaenda kisanaa tu, tunataka tulibadilishe game la sanaa, kwa sababu Watanzania wengi wameamini hata ukiwa unaangalia filamu hivi unaiangalia unaona Manzese hapa, Ubungo hapa, Kinondoni Moroko hapa. Sasa hivi tunataka tuutangaze utalii wetu kwa namna moja ama nyingine kwenye viashiria vya utalii kwenda kutengeneza kazi.
Nje ya Dar es Salaam. Umeshanielewa? Nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kwenda kwetu Iringa tunaweza tukaenda kwenye fursa hii, lakini kwetu napo ina fursa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata kazi ya kuweza kupanua wigo wa kuona. Kwa mfano unaweza kuact kule Ruaha, unaweza kuact sijui wapi huko. Sasa hivi vitu hivi tunavifanya kwa uangalizi mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba hii Uzalendo Kwanza tunaenda mkoa wa Iringa, lakini tunaenda kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, lakini zaidi na zaidi tunaenda kuhakikisha tunaenda kupata fursa na sisi ya kufanya kazi zetu katika mkoa wa Iringa.
Kwa wale watu ambao labda wanatamani kuambatana na nyie katika hizo tour ambazo mnazifanya kwenye mikoa mbalimbali na sio wasanii lakini wanatamani pia kuungana na nyie katika hizo project nzima mnazozifanya, wana join vipi au wanajishirikisha vipi?
Nilishawahi kusema Uzalendo Kwanza ipo kwa ajili ya mtu mmoja wala kwa ajili ya Steve Nyerere. Uzalendo Kwanza ipo kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo kama ipo kwa ajili ya Watanzania, basi Watanzania wote tuinuke, umeshanielewa, tuwe wazalendo. Kwa hiyo tanuru la uzalendo lipo kubwa. Umeshanielewa bwana. Kwa hiyo mimi najua kuna watu wanatamani kusema kwamba huku hakuna kiingilio, hakuna dini, hakuna ukabila, hakuna chama. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba ingia uzalendo kwa ajili ya kulinda maslahi ya nchi yako. Na tuko pamoja. Kama kuna mtu anahitaji kuwa na sisi, milango iko wazi. Nia ni kulijenga taifa hili, nia ni kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha kijana anaamka na kijana akifanya kazi. Umeshanielewa? Vijana wengi tumeona wamebezi sana kwenye siasa. Sasa hivi siasa vijana wengi wameiweka ndo akilini mwao. Ukiongea kitu cha kawaida hata cha kiroho mtu atikisiki. Lakini ukiweka kitu cha siasa watu wanakujibu haraka haraka. Lakini ukiangalia inakuingizia nini? Maana siasa imepita. Sasa hivi wote tunakuja tunaijenga Tanzania mpya. Kwa hiyo kama tunaijenga Tanzania mpya, lazima tukubaliane kwamba siasa imekwisha, tuijenge Tanzania mpya. Tanzania ina rais mmoja, Rais John Pombe Magufuli. Ina wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ina waziri mkuu Kassim Majaliwa. Ina makamu wa rais Mama Samia Hassan Suluhu. Ina jaji mkuu Ramadhani. Ina spika wa bunge Ndugai. Sasa kama tumeipata hiyo mihimili yote ambayo tunaiona ni mizuri na inatufaa katika nchi hii, basi tusonge mbele sasa hivi kuisaidia mihimili hiyo kusonga, kuijenga, kwa sababu wao peke yao hawawezi. Kwa hiyo tufike wakati tuijenge Tanzania kwanza, tusiingize siasa kwenye Tanzania kwanza. Ndio maana nimesema uzalendo kwanza, na hii nafasi hii wataenda hawa, nafasi inayokuja wanakwenda wengine Mbeya, wanakwenda wengine Arusha, wanakwenda wengine, kwa mfano tarehe 26 na watu watakuwa Mbeya mjini. Yes.
Umeongelea kuhusiana na kukuza Bongo Movie ambavyo hivi mnaposafiri Bongo Movie yenyewe inapata kukua kutokana na nyie kufanya scene tofauti tofauti za sehemu mbalimbali. Wale ambao wako mikoani, kuna watu ambao pia wanatamani pia wana wenyewe wajiingize kwenye Bongo Movie kwa sababu kuna vipaji tofauti tofauti na wenyewe wanatamani labda kujiingiza kwenye Bongo Movie. Wanapataje hiyo nafasi ya kukutana na wasanii na wenyewe wakapata kutambulika kwamba ni waigizaji?
Tutakaa na wasanii wa mkoa wa Iringa wote siku ya Ijumaa, tutakaa nao, tutaongea nao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na wao tunawapa coverage ya kutosha na tunawapa nafasi kwa ajili ya sanaa ni ajira.
Okay.
Kwa hiyo hicho ndio cha kwanza ambacho hata mimi kwangu nimekiona. Lakini vile vile tutatoa fursa siku ya Jumamosi kama kuna msanii mzuri, kwa sababu kila mkoa una star wake. Kama kuna msanii mzuri basi tuko tayari kufanya naye kazi. Na hiyo ndio maana ya uzalendo.
Neno la mwisho kwa Watanzania.
Neno la mwisho wa Tanzania, tusitumie mitandao yetu vibaya, tutumie mitandao yetu kwa ajili ya manufaa ya Tanzania kwanza. Lakini vile vile tuhakikishe Tanzania kwanza, maisha mengine baadaye. Kila Mtanzania ana jukumu la kulinda amani katika nchi yake. Kila Mtanzania anadaiwa na Tanzania. Na deni la kwanza analodaiwa na Tanzania, awe na hofu na Tanzania. Kwa maana Mungu ndio ametupa hii Tanzania. Hakuna mtu mwingine aliyetupa hii Tanzania. Tanzania tumepewa na Mungu. Na kati Mungu anatukabidhi Tanzania hii, ametukabidhi Tanzania ikiwa salama, Tanzania ya watu ambao wanapendana, Tanzania isiyojali ukabila, isiyojali udini, Tanzania ambayo haijagawanyika, Tanzania yenye mshikamano, Tanzania yenye kuungana, Tanzania yenye watu wenye upendo na kuijenga kwa pamoja. Basi kama Mungu katupa kitu hiki, basi tunatakiwa tumrudishie Mungu nini? Tumrudishie Mungu maombi yetu, tusali ili Tanzania iendelee kuwa na amani.